Na hakuna mtu ambaye anaweza kuzalisha kama afya yake sio imara. Mtu yeyote ambaye afya yake ina changamoto hawezi kuzalisha kikamilifu. Leo hii sisi wote ambao tumeungana hapa, matawi manne pamoja na wenzetu waliotoka kanda na makao makuu, tumepita hapa na kupima afya zetu. Kwa hiyo nimefurahi kujua kabisa kwamba tunatengeneza mkakati wa benki ya CRDB kuhakikisha kwamba inashirikiana na taasisi zingine kuhakikisha kwamba inaimarisha afya za watumishi wake. Zoezi hili lisisubiri lifanyike kwa kuendeshwa na makao makuu au kanda. Tujenge sasa utamaduni wa kuhamasisha kila tawi liweze kuwashirikisha wateja wake kwenye zoezi hili la upimaji wa afya. Na kwa kushirikiana na serikali tunaweza kufanya vizuri zaidi na kujenga utamaduni kwa wananchi kupima afya zao mara kwa mara.
Wellness program ni kwa ajili ya kujenga afya za wafanyakazi wetu ili kuepuka yale magonjwa yasiyoambukiza. Na tunaamini kwamba mfanyakazi akiwa na afya njema ataweza kufanya kazi yake vizuri na kuleta matokeo mazuri.
Mfanyakazi anapokuwa na afya njema, basi na performance yetu inaweza kuwa vizuri, kwa sababu tunapokuwa na workforce ambayo afya inatetereka, basi performance ya benki inaathirika.
Mtakuwa mko wengi. Jamani, tunaunda timu yetu ya Simba. Sawa sawa. Kwa hiyo naomba dakika 5 mfanye alignment, mtengeneze golikipa na timu itimie.
Hivyo basi ni siku muhimu sana kwa CRDB, hasa kwa mfanyakazi wetu kuhakikisha kwamba anapata taarifa mbalimbali za kuweza kuijenga afya yake na kujiepusha na magonjwa ambayo yangeweza kuepukika kama akichukua hatua ambazo ameelezwa na wataalamu.
Na kama ikitokea kuna upande kuna wachache, basi tutaazima mamluki upande mwingine.
Wataalamu wetu wametusaidia sana kueleza kwamba ni ulaji gani, ni maisha gani wanapaswa kuishi, hasa ukizingatia wafanyakazi wetu muda mrefu wanakuwa wamekaa wanahudumia wateja, hawapati nafasi ya kwenda kushiriki kwenye mazoezi.
Mashabiki wa Simba waende kule goli la kusini. Nitawashangaa kweli.
Zoezi hili limekuwa ni zuri sana kwetu sisi kama watumishi. Kwanza tumeanza kwa kupima afya zetu, jambo ambalo la msingi sana. Kwa baada ya kupima afya, angalau kila mmoja amejitambua ni wapi ambapo sasa anakosea katika system ya maisha. Kwa hiyo linatufundisha kwamba tuweze kukaa, kufanya mazoezi muda wote, lakini pia tuangalie na aina ya vyakula ambavyo tunakula ili kuweza kujenga afya zetu. Ndio mwajiri siku zote na matumaini makubwa kwamba watumishi wake ni lazima tuwe na afya bora. Na afya bora ndio ambayo inaleta tija katika kuhakikisha kwamba tunazalisha zaidi.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.